Hello, mambo vipi? Mishyy Advisor kwa mara nyingine tena. Na leo nimekuandalia darasa na nalileta kwako kama ushauri ama kama taarifa ya kukujuza kitu fulani ambacho wakati mwingine kinatokeaga kwenye mahusiano, ila yaweza ikawa haukijui kwa nini kinatokea kwenye mahusiano. Sasa Mishyy Advisor niko hapa na kuletea darasa ambalo linazungumza sababu za kuachwa. Yaani kwa nini nafikia wakati mpo kwenye mahusiano lakini mwenza wako anaamua kuyavunja hayo mahusiano. Kuna vitu vingi sana ambavyo wakati mwingine vinasababisha watu waweze kuachana kwenye mahusiano, lakini mimi kuna vitu vangu nimekuletea vitakusaidia kubadilisha mwelekeo. Kama ni mtu wa tabia hizo, basi unaweza ukabadilisha huo mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu kuwa mtalii kwenye mahusiano sio kitu kizuri sana. Yaani leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho kutwa uko na huyu, sio kitu kizuri sana ukizingatia na maradhi huwa hayachezi mbali na watu ambao watalii kwenye mahusiano. Kitu cha msingi, kumbuka habari njema kutoka kwa wadhamini wangu ambao wananipatia nguvu ya kuleta darasa kwako, kuwa kama unasumbuliwa na changamoto ya nguvu za kiume, nguvu za kike, ama unatamani kukuza maumbile yako, ama unatamani kupunguza maumbile yako kwa wale wanawake ambao maumbile yao yamekuwa makubwa, hakikisha unawacheki Natural Energy ili uweze kujipatia tiba mjarabu kwa ajili ya kutibu tatizo lako moja kwa moja. Katika social media utanipata kama Mishyy Advisor, naomba mnifollow, lakini usiache kusubscribe hii YouTube channel yangu kwa madarasa mbalimbali ya ushauri. Tunaenda zetu darasani. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba unapokuwa kwenye mahusiano, ikifika wakati mwenza wako anakuambia kwamba tuachane ama mahusiano yamenishinda, basi jua kuna sababu ambazo hupelekea mtu kuvunja mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha baadhi ya watu wanavunja mahusiano ni kuchoka kuvumilia. Mahusiano ama unapokuwa karibu na mtu, kitu pekee ambacho kinaweza kikawasababisha muweze kuwa pamoja na muendelee kusurvive kwenye hayo mahusiano ni uvumilivu. Sasa inafika wakati mtu kikomo cha uvumilivu kinamshinda, anaamua kufanyaje? Kuvunja hayo mahusiano. Hivyo ukiona mwenza wako anakuvumilia juu ya kitu fulani, basi jitahidi uweze kubadilisha mwenendo wa hiyo tabia, ama jitahidi kuacha hiko kitu ama kukaa mbali na hiko kitu, kwa sababu uvumilivu huwa unafika kikomo. Uvumilivu huwa una mwisho wake. Inafika wakati mtu kwenye moyo wake hakuna tena nafasi ya uvumilivu, hakuna chumba tena kilichoandikwa uvumilivu, chumba kinakuwa kimejaa, basi anachoamua ni kufanya maamuzi ya kukuacha. Hivyo kama uko kwenye mahusiano, uliye naye unampenda, unahitaji ufike naye sehemu fulani. Pindi ambapo mwenzio anakuvumilia juu ya kitu fulani, basi jitahidi kurekebisha iko kitu ambacho mwenzio anakuvumilia nacho, kwa maana kuna siku uvumilivu unaweza kumshinda na akakuacha. Hiko ndio kitu cha kwanza ambacho baadhi ya watu kinawasababisha waweze kuachwa. Kitu kingine ambacho mtu anashindwa kukaa nacho, inafika wakati mwisho wa siku anaona ni heri haya mahusiano yafe, ni kumrudisha nyuma kwa kila kitu. Iko hivi, yaweza ikawa uko ndani ya mahusiano na mtu, lakini wewe ni mtu ambaye unatumia muda mwingi sana ama nguvu nyingi sana kurekebisha na kutengeneza maisha yako, lakini sio kutengeneza maisha ya mwenza wako ama kupiga step katika maisha ya mwenza wako. Basi mtu anaamua kuwa akuache ili yeye aweze kufocus na maisha yake. Kuna baadhi ya watu ni watu ambao wanarudisha nyuma wenza wao wanapokuwa kwenye mahusiano. Mfano, inaweza ikawa una mwanamke, lakini mwanamke huyo wewe kila siku kazi yako ni kumchuna tu mwanaume, kutaka pesa tu za mwanaume, kutaka mali zake. Sasa inafikia wakati mtu anaona kabisa hapa siwezi kwenda kwenye maendeleo. Najiona kila siku mtu wa kurudi nyuma. Sasa kuna haja gani ya kuendelea na hayo mahusiano? Kwa hiyo mtu anaamua kufanya ni kuvunja mahusiano. Hivyo sababu kubwa ambayo wengi huwa inawasababisha wavunje mahusiano ni kurudishwa nyuma kwa kila kitu. Kumrudisha nyuma kiuchumi, kumrudisha nyuma kiimani, kumrudisha nyuma katika nguvu ama kiibada, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano kila mtu anakuwa na tabia yake. Wengine ni watu ambao wanapenda sana ibada, wengine ni watu ambao wako vizuri kiuchumi, wengine ni watu ambao wachapakazi sana. Hivyo anatarajia kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye atamuelewa, awe mfanya ibada kama yeye, awe mpiga kazi kama yeye, awe ni mtu ambaye anapambana kuongeza kipato chake ama uchumi ili uweze kukua. Lakini ukiwa kwenye mahusiano, alafu mtu uliye naye ama wewe ambaye uko kwenye mahusiano na mtu ni mtu ambaye wa kumrudisha mwenzio kiuchumi. Yaani mwenzio anafanya kazi ya kupambana kutengeneza maisha ili afike mbele. Wewe kazi yako kubwa ni kuchukua kile kitu ambacho mwenzio anavuna kwa ajili ya Kupiga maendeleo na kwenda kutengeneza maisha yako, yani huna msaada naye wowote. Hivyo mtu yafika hatua anachoka, anaamua ni heri nivunje haya mahusiano kuliko kurudishwa nyuma kiuchumi, kurudishwa nyuma kimaisha, kurudishwa nyuma kwa kila kitu ambacho faida haiwi katika upande wako ama haiwi katika usawa wa mahusiano yenu, ila faida inakuwa kwa mtu mmoja. Kwa hivyo ndio maana watu wanafika hatua wanafanyaje? Wanavunja mahusiano. Kitu kingine ambacho kinawasababisha watu waweze kuvunja mahusiano ni mzani kubalance upande mmoja. Jamani, kila siku watu nasema hivi, unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, yani raha ya shobo ni mshobokeane. Ikifika wakati mahusiano yanaelemea upande mmoja, basi mtu mwingine anaamua kuvunja hayo mahusiano. Haijalishi amekupenda kiasi gani, haijalishi mmetoka mbali kiasi gani, haijalishi safari yenu ya mapenzi ilianzia wapi ama mlikutana wapi. Ila inapofika wakati mtu anaona ni heri mkaachana, ama ni heri kila mtu akafanyaje, akashika maisha yake, kuliko kupotezeana muda, kuliko kuona kabisa wewe katika upande wako unaumia, alafu mwenzio ni mtu ambaye hajali, hastuki, hafikiri chochote kuhusiana na wewe. Inafika wakati bila wewe kuanzisha mawasiliano na mwenzio, mwenzio hawezi kukutafuta. Bila wewe kuanza kumshobokea, kuanza kumuuliza sijui vitu fulani, vitu fulani vikaenda vikarudi. Hayo mahusiano hayana story. Mwenzio hana muda kupiga story na wewe, hana muda kubadilishana mawazo na wewe. Ila akiwa na shida zake, wa kwanza kukutafuta na wa kwanza kukugasi ili uweze kukidhi shida na haja zake. Kwa hivyo watu wengi wakikutana na watu wa namna hiyo wanaona hakuna haja ya kuwa na mahusiano. Yaani mahusiano ya kutumia mtutu ili uweze kulazimisha furaha, haya sio mahusiano. Na ndio maana inafika wakati mtu anaona ni heri nikaumia kwa muda kwa kumkosa mtu fulani, lakini ni bora nikapata furaha na amani yangu. Yaani wakati mwingine ni bora ukamwacha mtu ambaye unampenda alafu ukakaa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kulazimisha mahusiano ama mzani wa mahusiano ukawa umeelemea sehemu moja, basi jua utaingia katika swala zima la kukutana na changamoto ya depression. Watu wanapata msongo wa mawazo, watu wanapoteza fahamu, watu wanashambuliwa na magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano. Unakuta wewe unamjali mwenzio kwa kila kitu, lakini yeye hastuki, hakujali. Kwa hiyo inafika wakati mtu unakuwa na hali mbaya kiafya. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu. Sasa na ndio maana inafika wakati mtu anaamua kufanyaje? Kuvunja hayo mahusiano. Hivyo kama wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano na mwenza wako, lakini ni mtu ambaye unavumiliwa, haubadiliki. Unaambiwa badilika kila siku, ni mtu wa kutoa ahadi nitabadilika, alafu ubadiliki. Utaachwa na hamna mtu yoyote ambaye ataweza kukuhandle wewe ukiwa wote kwenye mahusiano, kwa maana utakuwa mtalii wa mahusiano, kwa sababu hakuna mtu anayependa kumwambia mtu alafu asifate iko kitu ambacho anaambiwa. Utaachwa. Kwa hiyo jirekebishe katika hiki kitu, kwa sababu uvumilivu una kikomo. Kama wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano unasubiria mpaka mwenzio akutafute, ama unaona kabisa mwenzio anakujali lakini wewe haustuki, haufanyi chochote kwa ajili ya huyo mtu, utaachwa. Na hata ukiachana na hayo mahusiano hakuna mtu ambaye ataweza kukuhandle wewe, kwa sababu kila mtu kwenye mahusiano huwa anatamani kumpata mtu ambaye wataenda, amekutafuta, umemtafuta, anakujali, unamjali. Yaani unamshobokea na yeye anakushobokea. Hivi ndivyo ambavyo mahusiano yanaenda. Wewe ukiwa kwenye mahusiano ni mtu ambaye matumizi tu, haumuonei huruma mwenzio pesa anatafutaje, haumuonei huruma mwenzio amewekeza kwa kiasi gani, kwa muda gani, au anataka kufika wapi. Wewe ni mtu wa kutumia tu kitu ambacho mwenzio amekiweka. Wewe ni mtu wa kutengeneza kwako na sio kumshauri mwenzio mtengeneze kitu cha pamoja. Utaachwa. Na hakuna mtu yeyote atakayeweza kukuhandle mkiwa wote kwenye mahusiano, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye atamrudisha nyuma kiuchumi, atamrudisha nyuma kiimani, atamrudisha nyuma kwa kila kitu. Hivyo jitahidi kujirekebisha, kwa sababu wakati mwingine haileti picha nzuri kuwa mtalii wa wanaume, wakati mwingine haileti picha nzuri kuwa mtalii wa wanawake. Hivyo fuatilia huu ushauri, utakusaidia sana. Kama wewe ulikuwa mtalii wa mahusiano, kuna namna ambavyo inaweza kukutoa huko na ukajirekebisha ukawa mtu wa kawaida. Naitwa Mishyy Advisor. Usisahau kunifollow katika social media zangu, lakini hapa YouTube usisahau kuacha subscribe au kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu. Cha msingi, kama una changamoto, kumbuka kuchukua namba ya Natural Energy ili uweze kupata tiba mbadala.